Bwana ubaya ubwela vipi mzee?
Bana, kama kawaida, unyama mwingi kama kawaida.
Unyama? Sio mchezo. Hiyo rangi choka.
Hii rangi
Ya nyumba ya gari.
hii rangi ya binadamu
Kumbe kuna rangi ya binadamu.
ndio maana unaiona hapa, na kesho utanikuta nimeoga niko fresh. Ingekuwa ya nyumba manake haitoki.
Sababu jamaa mmoja akaniambia jamaa yako kapaka rangi ya gari ile.
Huyo atakuwa utopolo.
Kumbe utopolo.
Utakuwa utopolo. Nipe amani kama kawaida.
Kama kaa. Berkane huyo hapa ameshakuja, wanasema ameshamjeruhi mnyama.
Ila amekuja katika uwanja wa Amani na tutamuonesha amani ya nchi ya Tanzania na visiwa vya Zanzibar kwa ujumla. Kwa majina naitwa Muha ni Kikoko, Ikikoko ni Tambwe, rais wa mashabiki wa Simba, mchezaji wa 12 asiyolipwa mshahara na hauzwi katika klabu ya aina yoyote zaidi ya kuitumikia Simba Sports Club. Au unaweza ukaniita Kigoma da kwa miguu, unakuwa hujakosea. Mwamba kabisa. Bwana, mimi nimekuja kutoka Kigoma na leo niko ndani ya Zanzibar katika viwanja vya Amani Complex. Naamini katika ushindi, niko tayari kushinda na ushindi na upokea kwa mikono miwili. Berkane amejitahidi sana, amepigwa chuma tatu, ila akiingia kwenye mfumo ambao tumeshautaka sisi atapigwa chuma nne na kombe litabaki Tanzania, litabaki ndani ya visiwa vya Zanzibar.
Huku kuna nini?
Umu hichi ni kipima joto tu.
Hebu onyesha. Hebu onyeshe hiki hapa, hebu onyeshe.
Hichi sasa hichi kina mambo mengi hichi.
Nini sasa? Hebu onyeshe kuangalie.
Nawaonesha hichi hapa. Hii inaitwa tunguli. Ni mzigo wa wazee wa Kigoma na hakuna mtu mwingine amekabidhiwa mzigo huo zaidi yangu mimi.
Unafanya kazi gani?
Huu unakwenda kumaliza shughuli huko ndani. Yaani huko ndani shughuli imeisha.
Shughuli gani?
Shughuli ya mpira wa leo shughuli imeisha. Hauelewi shughuli ya mpira imeisha. Wewe umesema Berkane wamekuja na goli mbili, au sio?
Yaani magoli utakayoona anatoka humo.
Sasa hizo goli zao mbili zile wataona kama vile ni mzigo mkubwa. Kwa nini walizibeba hizo goli mbili? Bora wangeziacha tu. Wakaja hata kutafuta hata sare ili wapate pointi wafuzu. Lakini hizo goli mbili wamekuja nazo zitawaumiza wao Berkane.
Kwa hiyo goli tatu ndo zipo huko.
Chuma nne.
Hebu onyeshe basi hizo goli nne zilivyo.
Yaani tunapiga chuma nne hapo ndani mjomba. Chukua namba yangu, nimetoka Kigoma. Unanielewa? Nimetoka Kigoma. Chukua namba yangu, nitarudi hapa mechi kisha saa 12. Humo ndani hawa jamaa wanapoteana na wanakufa vibaya mno.
Wanapoteana.
Na wanakufa vibaya mno. Sijui umenielewa?
Wale waliosema bwana hapa Simba hawezi kuchukua kombe bwana.
Lazima waseme, walianza kusema toka mechi na Al Hilal Tripoli. Tunaanza mechi ya awali kwanza, hamfuzu, hamuingii makundi, tukapiga. Tumeingia makundi, hamna timu ya kuingia robo, tumepiga, tumeingia robo. Tumeingia nusu. Yaani bado wanasema, watasema, ila leo ndio maneno yao yataisha kuongea, kwa sababu leo ni mechi ya mwisho na hakuna mechi nyingine ya fainali ya kimataifa zaidi ya mechi ya leo. Naamini kwa ushindi, naamini Simba iko tayari kupambana, kutoa jasho na damu. Ndio maana hata sisi mashabiki tumejitoa, tuko hapa ndani ya visiwa vya Zanzibar, tuko ndani ya uwanja wa Amani. Nimetoka Kigoma, Muha ni Kikoko.
Muha?
Muha ni Kikoko, Ikikoko ni Tambwe. Na maanisha Muha ni mnyama na mnyama ni Simba.
Vipi bana?
Kwema? Uko vizuri?
Kwema, mambo kama kawaida.
Ile limeandikwaje kabla nini?
Hili imeandikwa kopo la Mo. La Mo.
Lina nini sasa?
Hili kapu, yaani hii tunguli unayoiona hii, magoli yakiwa yanatoka humu yanaingia humu. Ndio maana kutembea na hili kapu hili. Wazee wametuma tuje na vitu vyote. Magoli yanatoka humu yanaingia humu.
Na mbuzi nao wanaingia wapi? Au kwa mjeja na mbuzi?
Huku mbuzi hajaja.
Huku tumekuja na punda.
Huku tumekuja na punda, hamna mbuzi huku.
Tumekuja na punda kama wote na paka kama wote.
Waarabu hatuwezi kuwaletea mbuzi. Mbuzi tunawaletea wale wengine. Ni Waarabu, lazima tuwaletee punda kwa sababu wanaijua sana punda.
Na wazee wafupi wapo?
Wazee wafupi hamna huku.
Wazee wafupi.
Wazee wafupi huku hamna. Wote awe mrefu awe mfupi aje. Tunamuonesha ubaya ubwela nini. Ndio tunakuja kumalizia huku. Ili neno ubaya ubwela tunalitambulisha leo. Hatujawahi kulitambulisha. Ila leo tunalitambulisha katika visiwa vya Zanzibar, maana ya ubaya ubwela.
Shukrani.
Asante.